Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha QIRAATUL QURAN Alkarim, kipindi ambacho hukujia kila siku kama ya leo, hukujia muda kama huu na huanza dakika kama hizi, na daima huwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas. Lakini si peke yangu, bali huwa tuna mgeni studioni, na mpaka leo tuna yule yule shekh wetu kipenzi, si mwingine ni al-Ustadh almaarufu, vijana wake hupenda kumwita Doktor. Ndiye tunaye kwa mara nyingine. Nadhani tunakumbuka wapi tuliishia, tuna hamu ya kujua tunaanzia wapi na alisema nini. Basi cha kukusihi mpenzi, hapo ulipo usiondoke nami, na kuomba kama utaridhia nimkaribishe mgeni wetu tena al-Ustadh Sharif kwa mara nyingine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salama.
Karibu sana.
Asante, shukran sana.
Ustadh Sharif, tukiwa katika darsa, mwendelezo wa darsa zetu,
Naam. Ndio.
kipindi kilichopita tuliishia sehemu moja tamu sana.
Ndio.
Nina hamu na mtazamaji wangu ana hamu ya kujua alisema nini, aliongea nini, ni sura gani? Maanake hilo fumbo hukunifumbulia hata baada ya kipindi. Kwa mimi mwenyewe pia nina hamu. Majali ni yako, tafadhali Ustadh Sharif.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ukiwa sambamba na mimi katika mada zetu katika kipindi chetu cha QIRAATUL QURANIL Karim, na tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za qiraa ya Asim. Qiraa hii ya Asim ndani yake tunaichambua riwaya ya Hafs na riwaya ya Shu'ba. Na mara ya mwisho katika darasa yetu, katika kipindi chetu kilichopita, nilisema nitakujieni na sura moja, sura nzito, sura ambayo Al-Imamu Shafi'i rahimahullah aliielezea, alitoa komenti nzito kuhusiana na sura hii. Nikakwambieni ni sura gani, ni komenti gani ya Al-Imamu Shafi'i aliyoitoa kuhusiana na sura hii, tutajua katika kipindi kinachofuata. Sasa kipindi chenyewe ni hiki, siku yenyewe ni leo. Sura gani? Twende pamoja. Sura yenyewe ni Suratul Asr. Suratul Asri imeteremshwa Makka. Sura hii nazalat baada suratu Sharh. Suratul Asri imeteremshwa baada ya Suratu Sharh. Suratu Sharh ni ile alam nashrah laka sadrak. Adadu ayatiha thalatha, ina aya tatu. La khilafa baina Shu'ba wa Hafs, hakuna tofauti ya usomaji katika sura hii, hakuna tofauti yoyote katika riwaya ya Hafs na riwaya ya Shu'ba. Bimaana qiraa ya Asim katika sura hii kwa riwaya zake zote mbili ni sawa sawa, hakuna tofauti. Akisoma Hafs ndivyo anavyosoma Shu'ba. Komenti ipi aliitoa Imam Shafi katika sura hii? Al-Imamu Shafi amesema, lau lam yunazzil ila nnasi illa hadhihi sura lakafathum, lau pangekuwa hapajateremshwa kwa watu kitu chochote, laiti ingekuwa haijashuka sura yoyote isipokuwa sura hii, Suratul Asri, lakafathum, ingetosha kabisa. Maana ujumbe, maudhu yanayopatikana katika sura hii, uzito wa sura hii, Al-Imamu Shafi anasema ilikuwa imetosheleza kabisa. Sasa nitawasomea, nitaisoma Suratul Asri kwa mara moja, kwa maana hiyo itakuwa imekusanya riwaya ya Hafs na riwaya ya Shu'ba, kwa maana hakuna tofauti ya usomaji.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Hii ndiyo Suratul Asri na hivi ndivyo inavyosomwa Suratul Asri. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tuna qiraa 10 katika qiraa ambazo za QIRAATUL Quran na tuna riwaya 20. Tumeijua qiraa ya Asim, tumepata kufahamu kumbe qiraa ya Asim ikoje, riwaya zake ya Hafs na Shuba zikoje. Tulimpata kumsoma al-Imam Asim ni nani, amezaliwa wapi, na tumempata kujua wanafunzi wake Hafs na Shuba kina nani, na tumepata kujua riwaya zao. Lakini najua ndugu mtazamaji una hamu sana ya kutaka kujua na qiraa zingine, kuwasoma wa maimamu wengine. Kabla hatujaingia huko, nataka katika kipindi chetu cha leo tuhitimishe na hii qiraa ya Asim na riwaya ya Asim kwa ufupilizo huu kwa kukuleteeni sura mbili, sura ambazo nimezichagua leo katika kipindi chetu hiki ni Suratul Mutaffifin na Suratul Jinni. Nitaanza kuielezea Suratul Mutaffifin. Suratul Mutaffifin imeteremshwa katika mji wa Makka. Nazalat baada Suratul Ankabut, imeshuka baada ya Suratul Ankabut. Wa hiya akhiru sura nazalat bi Makka, ndiyo sura ya mwisho kuteremshwa katika mji wa Makka. Suratul Mutaffifin ndiyo sura ya mwisho kuteremka katika mji wa Makka. Adadu ayatiha, idadi ya aya zake ni 36. Fihi khilafun baina riwayat Hafs wa riwayat Shuba, kuna tofauti ya usomaji katika sura hii kwa riwaya ya Hafs na riwaya ya Shuba. Qur'ani nzima juzuu 30, kuna sura 114. Katika sura hizo baadhi ya sura nyingi kuna tofauti ya usomaji katika riwaya Hafs na riwaya ya Shuba. Kutokana na darsa zetu ni kufahamisha qiraat, tufahamu kwamba kuna qiraa tofauti tofauti. Tutaonyesha baadhi ya maeneo na tumeonyesha. Sasa leo tutamalizia hii Suratul Mutaffifin na Surat Al-Jinni. Tumesema Suratul Mutaffifin kuna tofauti ya usomaji katika riwaya ya Hafs na riwaya ya Shuba. Tukianza na riwaya ya Hafs. Riwaya ya Hafs tutaichambua Suratul Mutaffifin kwa ujumla wake. Tutaonyesha katika sehemu ambazo kuna tofauti kwa sababu ina aya 36. Sehemu ya kwanza kwenye tofauti katika neno kalla bal rana, Hafs anasoma kwa sakt biduni tanafus. Hafs anasoma kwa sakt, kwa kunyamaza katika lam bila ya kupumzika, bila ya kukata pumzi. Kalla bal rana ala qulubihim, kalla bal rana ala qulubihim. Huyu Hafs anasoma hivyo. Lakini tukienda katika riwaya ya Shuba, tofauti katika maeneo mengi katika Suratul Mutaffifin kuna maeneo kama 4 mpaka 5 anaenda tofauti na Hafs. Riwaya ya Shuba, neno la kwanza analoenda tofauti na Hafs katika Suratul Mutaffifin, Neno aderaka tumeichambua katika kipindi kilichopita, tukasema aderaka Shuba popote katika Qur'ani anasoma kwa imala, ina maana anasoma adereka. Kwa hiyo neno aderaka katika Suratul Mutaffifin imekuja mara mbili na atasoma kwa imala, atasoma adereka. Neno barana, lam yaskut ala lam wa adghamaha firra, Shuba hakusimama, hakuleta hapo kisimamo katika hiyo lam, isipokuwa alichofanya yeye lam ameichanganya katika ra. Kwa hiyo anasoma barrena kwa imala, kalla barrena. Hafs anasoma kalla bal rana. Neno lingine lililokuja katika Suratul Mutaffifin tumesema aderaka imekuja mara mbili, kwa hiyo anasoma adereka. Neno lingine ni fakihin. Hafs anasoma kwa fakihin, lakini Shuba anasoma anafanya zada alifan baada alfa, fakihin. Katika fei Shuba anaweka alif, anazidisha alif, fakihin, fakihin. Nitaonyesha usomaji kuanzia mwanzo wa Suratul Mutaffifin, aya za mwanzo mpaka hapo tulivyofikia. Nitaanza kusoma katika aya inayosema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Nitaisoma kwa riwaya ya Hafs, alafu pia nitasoma kwa riwaya ya Shuba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wama adraka ma sijjin. Kitabun marqum. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Alladhina yukadhibuna biyawmiddin. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Thumma innahum lasalul jahim.
Ya salam,
Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun.
ya salam,
Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Wama adraka ma illiyun. Kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun.
ya salam.
Innal abrara lafi na'im. Ala al-araiki yanzurun. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Yusqawna min rahiqin makhtum. Hii ni riwaya ya Hafs. Riwaya ya Shuba anasomaje? Tunataka mtazamaji tuisome riwaya ya Shuba katika hii Sura Al-Mutaffifin, katika hizi aya ambazo mimi nimezisoma.
Huyo uliomsoma alikuwa ni Hafs, na mashallah sikutamani usimame, nilikuwa natamani uendelee.
Huyu ni Hafs.
Yani qiraa mashallah nzuri. Mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, nadhani tumemsikia Dr. Ustadh Sharif ametusomea, ametupa Hafs anasomaje, Lakini sasa tunataka kujua, je, Shu'ba kapita vipi? Mimi sifahamu, wewe usifahamu. Hapo ulipo usiondoke, tupate mapumziko, kisha tutarejea kufahamu inasomwa na Shu'ba namna gani. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Una hamu, una shauku ya kujua Shu'ba anasomaje? Nisikuchoshe, Ustadh Sharif yupo hapa kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe mpenzi wa Kishki TV. Naam, Ustadh Sharifu, sasa tueleze Shu'ba katambaa vipi?
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tulishamwangalia Al-Imam Hafs kwa riwaya yake ya Hafs katika hii Suratul Mutaffifin. Sasa tuangalie Shu'ba naye anapitaje, na kwa sababu tulishaeleza baadhi ya tofauti, sasa tunaenda kwenye mapito yake anayopita Shu'ba katika surati hii, Suratul Mutaffifin. Nitaanzia aya ile ile kama nilivyoanzia katika riwaya ya Hafs. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wama adraka ma sijjin. Kitabun marqum. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Alladhina yukadhibuna biyawmiddin. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Thumma innahum lasalul jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Wama adraka ma illiyun. Kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Innal abrara lafi na'im. Ala al-araiki yanzurun. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Yusqawna min rahiqin makhtum.
Ya salam.
Khitamuhu misk. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa mizajuhu min tasnim. Aynan Yashrabu biha almuqarrabun. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Wa idha marru bihim yataghamazun. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Fakihin. Huyo ndio al-Imam Shu'ba au Abu Bakar Shu'ba, ndivyo anavyopita katika sura hii, Surat Al-Mutaffifin.
Ustadh Sharif, hebu naomba hiyo aya ya mwisho hapo kuna tofauti au amesoma sawa? Sijakupata vizuri, hebu nipe.
Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin.
Kwa hiyo
Hafs anasoma fakihin, Shu'ba anasoma fakihin, zada alifan anasema.
faki ajib ajib ajib, wallah Qurani raha Sheikh
Twende Suratul Mutaffifin, ndugu mtazamaji. Sasa angalia tofauti katika Surat Al-Jinni. Angalia tofauti ya Suratul Jinni, Shu'ba, usishangae, lakini hiyo ndiyo Qur'an. Na Qur'ani na hizi qiraa zote zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Suratul Jinni yenyewe imeteremshwa katika mji wa Makka. Nazalat baada Surat Al-A'raf, imeteremshwa baada ya Suratul A'raf. Adadu ayatiha, idadi ya aya zake zipo 28. Tofauti katika qiraa hii ya Hafs, riwaya ya Hafs na riwaya ya Shu'ba katika qiraa ya Asim, Suratul Jinni. Labda mimi nisome Suratul Jinni kuanzia mwanzo mpaka aya 5 au 6. Alafu angalia tofauti ya usomaji katika riwaya ya Shu'ba na Hafs. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinn an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Huyo ni Imam Hafs.
Shu'ba yeye anachofanya ni kuzitia kasra zile wa anna, anasoma wa inna, wa annahu, wa innahu, wa annahum, wa innahum. Huyo ni Shu'ba. Tumpite kidogo. Wa annahu ta'ala, huyo Hafs. Wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa innahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Wa inna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. Wa innahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wa innahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Wa inna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Huyo ni al-Imam Shu'ba. Hiyo ndiyo Suratul Jinni, tofauti ya Hafs na tofauti ya Shu'ba. Ndugu mtazamaji, umeshafahamu na umeshafahamu kumbe qiraa hizi ni zipo tofauti tofauti. Qiraa ya Asim umefahamu riwaya zake zote mbili, Hafs anasoma hivi na Shu'ba anasoma hivi.
Ustadh Sharif, labda mimi nikuulize swali, sijui niliite ni la kichokozi au ni swali miongoni mwa masiku, sababu kiukweli umenitia kiu ya kujifunza hili jambo na nimeliona utamu wake. Na hapa manake wakati unasoma mimi nilikuwa nakufuatilizia ili nipate kukariri vizuri na mimi nikitoka nikaswalishe. Lakini uliwahi kuniambia kwamba mimi sitakiwi mpaka nikae chini nipewe ijaza. Hii misahafu ya hii namna usomaji huu, niliwahi kukutana na msahafu wa Warsh, leo unatumika na nchi ya Morocco. Hii sasa kina Shu'ba misahafu yao ipo shekhe? Na kama ipo, nikikaa chini mwenyewe nikahifadhi nikaswalisha, kuna tatizo?
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV ameuliza swali zuri sana. Misahafu hiyo ipo. Unajua hizi qiraa katika baadhi ya nchi hazijaenea sana, lakini misahafu hiyo ipo, isipokuwa je, anaruhusiwa kuswalisha kukaa mwenyewe kujifundisha? Hawa mashekhe tukifuatilia, hawa walikaa chini, walisoma na walisomeshwa. Tulielezea walikaa chini ya mashekhe wakasomeshwa.
Naam.
Ukisema ukae tu mwenyewe uchukue msahafu useme usome, utakuja utakosea. Lazima ujue kuna vitu vingine tumesoma hapa katika usul, kuna vitu vya kiusul lazima ukae chini ya mwalimu akufundishe. Kwa mfano katika hii riwaya ya Shu'ba kuna kitu kinaitwa ishmam. Hivyo vitu lazima ukae, huo mdomo, huo ulimi unavokunjwa kunjwa. Maana tulisoma katika surat Al-Kahf mwanzoni mwanzoni tu pale kuna hii riwaya ya Shu'ba, kuna aya pale tulikaa zaidi ya wiki mbili tatu, tunaenda kwa shekhe na tusikiliza hii aya, bado rudi, bado ishmamu hiyo inatupa tabu. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima ukae chini ya mashekhe. Kwa hiyo kwa hapo umepata kujua kumbe tofauti ya qiraa na hivi na hivi. Sasa kwa utamu zaidi, ili upate kuweza kuswalishwa na uwe bingwa, sasa inabidi ukae chini ya shekhe akupitishe na akupe ijaza.
Naam, Ustadh Sharif. Ikiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, na kama ulivyotujuza kwamba leo ndio tunaagana tena na qiraa ya Asim ambayo ina riwaya zake mbili, Hafs na Shu'ba.
Una nini la kumwambia mtazamaji au una nasiha gani kwa mtazamaji ambaye bado ana hamu ya kujifunza wigo huu? Manake bado tuna viraa 9 vinatusubiri, na kiukweli kila tulipokuwa tukizidi kwenda mbele na utamu nao wa kusikiliza Qur'ani tofauti unazidi, na nikinukuu maneno yako kwamba hii ndio qiraa nyepesi, manake huku tunapokuja tutarajie mabadiliko mengi sana. Una nini la kumwambia mtazamaji wa Kishki TV?
Mimi na nasaha au na la kumwambia azidi kufuatilia hivi vipindi, kwa sababu hapa ndio kwanza mwanzo tumeanza na utamu zaidi unakuja. Kipindi kinachofuata, labda ndugu mtazamaji, mtangazaji, umesema tumeagana, hatujaagana. Maanake hapo tumekusanya. Tulikuwa na riwaya moja ya Hafs, sasa tuna riwaya mbili ya Hafs na Shuba, ndio tulikuwa tunazisoma. Kwa hiyo sasa tunapoendelea hata kwenye kusoma Shuba hatutoiacha. Maanake nitaonyesha kwamba kwa kiraa nyingine nitasoma sasa Hafs hapa anasoma hivi, Shuba hapa anasoma hivi, na hiyo kiraa ambayo tutaisoma maanake tutakusanya, maanake tunaondoka sasa, tutakuwa na tatu sasa.
Maana tutakuwa tunaenda huku tunamrudia, tunaenda tunamrudia, ili kupata kumkumbusha mtazamaji.
Tunamrudia, tunaenda tunamrudia. Na qiraa inayofuata sihitaji. Sihitaji, ni qiraa tamu, hata mimi naipenda. Qiraa inayofuata sihitaji. Ndugu mtangazaji, fuatilia vipindi hivi, jua sasa baada ya qiraa ya Asim, qiraa gani nimeichagua kuifundisha.
Shekhe, basi mnong'oneza. Mpenzi mtazamaji, ndiyo maneno ya Dr. Sharif, Ustadh Sharif ameninong'oneza na tafsiri yake kwamba ni siri. Kama ni siri, utaifahamu vipi hiyo siri? Cha kukusihi, tukutane tena muda mwingine tena, kipindi kingine tena, mimi na wewe tuzidi kufaidika mambo mengi kupitia Kishki TV ya mambo ya Qur'an, namna usomaji wake, kwani kuna faida nyingi zinapatikana. Pamoja na hilo, nitoe shukurani za dhati kabisa kwako mtazamaji unayenitazama ukiwa nyumbani, ukiwa barabarani, ukiwa kazini. Allah kulipa kila la kheri kwa kuacha mambo yako na kukaa chini kutazama jambo la kheri. Lakini sambamba na hilo, nitoe shukurani za dhati kabisa kwa cameraman wetu, director wetu, si mwingine ni Ramadhan Mchamungu almaarufu Barama Komaji. Tukutane wakati mwingine tena, muda mwingine tena, kipindi kingine tena, riwaya nyingine tena. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.